Yaani Ibrahim Traore tena bado mwamba huyu anaendelea kufanya mambo makubwa sana na mambo mengi. As long as na sisi tunapata taarifa zake, basi hatuachi kukupa taarifa zake, hasa yanayojiri katika taifa hili la Burkina Faso ambalo mtaalam Thomas Isidore Noel Sankara alilibadilisha jina kutoka Upper Volta na kuliita Burkina Faso, yaani taifa la watu waadilifu. Mwana ukuu wa Mwafrika na IBM CHANNEL, karibu tena. Mimi kwa majina yangu naitwa Isaya Benson, mchambuzi wa mambo ya Afrika, lakini pia na mambo mbalimbali yanayohusu dunia yetu hii. Sasa hapa ni mtaalamu wetu huyu Ibrahim mwana wa Traore ambaye amekuwa akifanya mambo makubwa sana katika taifa la Burkina Faso. Lakini habari kubwa, nakumbuka juzi hapa nilikuambia kuwa Venezuela imemtambua, Venezuela hii ya mtaalam Nicolas Maduro huwa imemtambua Ibrahim Traore kama ni raisi mzalendo ndani ya bara la Afrika na ni rais ambaye wanaweza wakafanya naye kazi na kufanya kazi naye huku, manake kwa sababu ujue haya ni mataifa ya Amerika ya Kusini na ni mataifa ambayo yamenyooka kweli kweli, ni mataifa ambayo yamekuwa na msingi wa muda mrefu wa kupigana na ukoloni mamboleo. Koloni mamboleo ambao bado Afrika iko kwenye ukoloni. Ndio maana Afrika unaona tuna uhuru wa bendera, tuna uhuru wa kuimba nyimbo za taifa, tuna uhuru wa, lakini sio uhuru halisi, no, ni uhuru bandia, kwa sababu wakoloni walipotaka kuendelea kutukoloni tena walisema kuwa hebu tuwape uhuru, lakini ni uhuru wa kupeperusha bendera, kwa sababu uhuru ambao hauwezi ukaamua maamuzi we mwenyewe, huo sio uhuru. Uhuru ambao hauja connect na rasilimali ulizonazo, huo sio uhuru. Uhuru ambao haukupi kuamua ni nini unachotaka kukifanya, lazima uamuliwe, huo sio uhuru. Kwa hiyo haya ni mataifa ambayo Venezuela ni taifa mojawapo ambalo limekuwa likipigana na ukoloni mamboleo. Ndio maana niliuliza swali hapa kuwa vipi, ingekuwa vipi kama kusingekuwa na mataifa ya Ulaya huko Afrika. Je, wadhani kwamba tungepata shida? Sio kweli. Ni kwa sababu tu sasa ya ile dhana ambayo inakuwa imetengenezeka au imetengenezwa kichwani. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa hapa ni habari iliyoko kuwa kwa sababu serikali ya Venezuela ilikaribisha ugeni kutoka Burkina Faso, na huu ugeni umewakilishwa na waziri mkuu wa Burkina Faso anaitwa Apollinaire J. Kyelem de Tambela. Huyu Apollinaire J. Kyelem de Tambela ambaye huyu ametembelea katika taifa hili la Venezuela kwa mtaalam Nicolas Maduro na ameonana na Nicolas Maduro mwenyewe. Na baada ya kuonana na Nicolas Maduro, Maduro mara nyingi sana katika hotuba zake au akiongea anamuita Ibrahim Traore ni ndugu yangu. Sasa ukisema ndugu yangu kwa Kiswahili alisaundi vizuri, lakini anamaanisha he is my brother. Umeona? Yani sio ushirikiano, kwa sababu huku viongozi wengi wa Ulaya huwa huku wanatuita sisi ni watumwa. Umeona? Ndio maana utakumbuka matusi ya Donald Trump dhidi ya viongozi wa Afrika. Alisema kuwa Waafrika hawana akili, wanahitaji watawaliwe tena kwa mara nyingine, kwa sababu haiwezekani watu wamepata uhuru zaidi ya miaka 60 bado wanaomba misaada. Kwa hiyo ina maana uwezo wao wa akili ni mdogo, ndio maana inabidi watawaliwe tena wa Afrika. Haya ni maneno ya Donald Trump aliyokuwa ameongea. Kwa hiyo hiyo ndio mitazamo ya wengi kutokea Ulaya. Lakini huyu mpaka aite this is my brother, maanake ametoka kwenye lile swala la hawa ni washirika wetu. Unajua ushirika unaweza kuwa ushirika na mtu yeyote tu maadamu unapata kitu kutoka kwake, lakini tunaongelea hii, amesema our brothers, maanake hawa ni ndugu zetu. Tena amesema our au my brother from another mother, ndio kauli aliyoitumia huyu Nicolas Maduro. Sasa hawa ni watu ambao ukumbuke ni wanapigana sana na mifumo hii ya Kibabilon.
Mifumo ya Kibabiloni ina maisha magumu kwa binadamu, wanapigana nayo sana sana. Ndio maana unaona hata Nicolas Maduro anaweza akasema Ibrahim Traore is our brother from another mother, kwa sababu wameiona au wameliona taifa la Burkina Faso na ule umoja wa Sahel, yale mataifa matatu, wameona kuwa hawa ndio tunaoweza tukaenda pamoja, sera zetu zinaweza zikaendana, kwa sababu Ibrahim Traore ameondoa kabisa kabisa hawa wakoloni, ameondoa kabisa. Tofauti na watu wengine mnaosemaga kuwa oh, sasa tukiwaondoa itakuwaje, au tukiwaondoa unaona tutapata shida. Sio kweli. Hizo shida mnazoziongea hatuwezi kupata shida sisi, lakini ni kwa sababu ya mindset, umeona, au niseme ni kwa sababu ya colonial minds. Ndio maana watu wengi wanadhani kuwa hawa wazungu tukiwaamua kuwafukuza basi itakuwa. Lakini kumbuka haya yote Burkina Faso, Ibrahim Traore anafanya maendeleo makubwa sana, zile mega projects ambazo ni kubwa ambazo tumekuwa tukiziongea hapa, kama uwanja wa ndege wa Ouagadougou, kama mradi wa umeme hydropower, kama madini, kuyatafuta madini na kuyachimba, kama kutengeneza ajira kwa vijana na mambo mengi mengi mengi. Lakini kumbuka wakati huo ameikataa IMF, lakini amekataa na Benki ya Dunia na yenyewe pia ameikataa. Huyu mwamba anawezaje? Yaani anawezaje? Wengine kwa nini? Ni kwa sababu ni mtu ambaye ameamua kwa moyo wa dhati katika kuhakikisha kuwa anaijenga Burkina Faso, katika kuhakikisha kuwa Burkina Faso basi inakuwa ni mahala salama. Kwa hiyo ndio maana watu sasa hawa wakubwa kama mataifa makubwa ambayo ni kama Venezuela wanaona ni vizuri sasa kuja kufanya nini? Kuja kuwekeza. Ndio maana ukumbuke kumekuwa na uhusiano wa muda mrefu sana kati ya mataifa ya Venezuela, Cuba, Argentina, lakini Urusi na Irani, lakini pia na Korea Kaskazini. Kwa maana yake huyu Ibrahim Traore amekuwa ni brother kutokana na haya mataifa haya niliyoyataja haya ambayo ni mataifa saba. Nimesema Cuba, Venezuela, Argentina, hiyo maana yake hiyo Amerika ya Kusini, lakini Irani, Korea Kaskazini, Uturuki pia. Yes. Kwa hiyo unaweza ukaona yani, kwa sababu ya Ibrahim Traore ameonyesha nia ya kukataa utumwa huu wa kimagharibi, na ndio maana hawa BRICS waliamua kumpa Ibrahim Traore medali ya dhahabu. Walimpa juzi juzi hapa na akawakaribisha pale Ouagadougou, akawapa na eneo, akasema mkitaka kuweka ofisi za BRICS mnaweza mkaziweka hapa, kwa sababu BRICS wanaona katika bara la Afrika Ibrahim Traore ndo amekuwa mtu wa kwanza kutekeleza sera ambazo sera hizi ziko ndani ya BRICS. Though hawana katiba bado, lakini ziko ndani ya BRICS kwa sababu ndio mambo ambayo wamekuwa wakiyaongea hata kwenye mikutano yao. Huyu ni ametekeleza sera za mtaalamu anaitwa Che Guevara. Ndio maana hii Amerika ya Kusini unaona wako bize na Ibrahim Traore kwa sababu Ibrahim Traore amekataa complete, yani hawa wakoloni amewakataa jumla. Ndio maana unaona hawa wanaona yes, huyu kijana anaweza akafanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo lazima huyu tuende naye bega kwa bega, lazima huyu tuweze kumsupport. Ni kwa sababu ya uongozi mzuri. Kuambia uongozi bora unafanya kila kitu kiende sawa. Narudi kwenye kauli ya Chinua Achebe, alisema tatizo la Afrika ni viongozi. Tatizo la Afrika sio kuwa Mungu ametulaani, hapana. Sisi ndo Mungu ametubariki kuliko bara lolote lile nini duniani. Lakini tatizo la Afrika ni viongozi, kwa sababu viongozi ni madalali. Tunapata madalali, hatupati viongozi. Tunapata madalali ambao wamekuja kudalalia maisha ya raia wao. Sasa there is no way ukapata dalali ukategemea kufanyie maendeleo. Kwa hilo ndio linakuwa tatizo la nini? Tatizo la Afrika. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo nimeona nikuletee hasa kutokana na huyu mtaalamu anaitwa Ibrahim Traore pamoja na huyu Nicolas Maduro, rais wa Venezuela. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.